Wa serikalini anaruhusiwa kucheza hiyo ligi?
Kwanza taja jina lako.
Kwa jina anaitwa Fadhili Rufunga Amani. Je, mfanyakazi wa serikalini kama mwalimu, mwanajeshi, je, anaruhusiwa kucheza kwenye ligi ya mbunge au haruhusiwi?
Si upo ndani ya Kibaha vijijini na kazi anafanya ndani ya Kibaha vijijini, anaruhusiwa kucheza. Yupo ndani ya Kibaha vijijini, lakini lazima utambue mipaka ya Kibaha vijijini inaishia wapi. Kama akifanya kwa Matiasi sio huyo, lazima mkae mlitambue. Lakini kama ndani ya Kibaha vijijini anaruhusiwa kucheza.
Swali lingine.
Lakini vile vile naomba kwenye angalie na umri. Kwa sababu utakapochezesha veterani tu utawanyima vijana nafasi, kwa sababu lengo kubwa sana ni vijana waende. Kwa hiyo mkisema kwamba wafanyakazi kama Suja hapa anajua kesho lake, sio kama atachezesha. Kwa hiyo mjaribu kidogo kuangalia watu ambao umri ni sawa.
Mwenyekiti wa kamati kwenye eneo hilo hilo, naomba utuweke wazi na vizuri.
Ndio.
Umesema wafanyakazi wanaruhusiwa, lakini inategemea wanafanyia kazi nje ya jimbo au ndani.
Ndio.
Sasa inawezekana tukajua huyu ni mfanyakazi anaishi kwenye eneo letu, lakini siku hizi riziki inapatikana mahali popote. Mtu huyo ambaye tunajua ni mkazi wa eneo hili, lakini mtumishi anafanya kazi maeneo mengine, sheria hapo inasemaje?
Sheria inasemaje? Kama ni mtu akwenda na kurudi sawa, lakini kama anaenda kule anakaa hata wiki, wiki mbili, inawezekana kuna mashindano anacheza, kwetu ikawa ngumu.
Labda niongeza kwenye hapo. Niongeza kwenye hapo, lengo la haya mashindano tunataka kufungua vipaji au kuona vipaji vya vijana ambao wanaishi wapi kwenye jimbo la Kibaha vijijini. Sasa na mpira ni ajira, yule ni mtumishi. Yaani hapo natoa hilo angalizo, tuangalie. Inapofikia hatua tumekwenda tumechagua timu ya jimbo tumeipata na yeye akiwemo, lakini tafikia hatua, kwa sababu sisi lengo letu hawa vijana wakaonekane, ili pia atakapokwenda katika ligi ya mkoa na huko atakapokwenda kufanya nini waonekane. Sasa tumemchagua na yeye yumo, tumekwenda kambini, lazima tuwekane wazi, sisi ndo tunaanza kuangalia mchakato jinsi gani ulivyo. Nafika kwenye kambi kule, inawezekana kambi kalegalega, pia tunakula ugali kwa maharage, ugali kwa dagaa. Tunahitajika kambini, naye anahitajika kwenda kufanya nini ofisini kwake kwenye ajira yake. Atakuwa na nafasi ya kuja kuishi na sisi kambini katika maisha yao ya ugumu ambayo sisi tunayo. Kwa hiyo hivyo tukae tufanye nini? Tuviangalie kwa mapana yake. Lengo tunataka vijana wetu hao wafanye nini, waonekane. Sasa mtumishi wa serikali naye vile tutambue anakuwa na nini? Na mipaka yake. Huku tupo kwenye soka. Soka ajira, lakini ajira tunataka kuiangalia sisi, tuangalie wa vijana ambao hawana ajira, tuone atakapokuja hata tukimpata mmoja tu akafanana huko mbele, tutakuwa tunapata nini kwa kusemea kutoka Mlandizi yule, katoka Janga, katoka Kibaha, katoka Ruvu. Kwa hiyo tutakuwa tunaangalia wale vijana wa kwetu. Huko tutaangalia sasa au wafanyakazi watakapokuja kuweka. Tutakapofika kwenye hatua hiyo nyingine, maslahi haya yeye atakuwa ayaangalie kwa upande wake. Kwa hiyo tuliangalie wote kwa mapana yetu. Jinsi gani tumie. Tukiliruhusu hivi, mbele litakuja na kwa naweza tukaruhusu hivi.
Kwa majina anaitwa Saida Athumani, chief captain wa TBFS. Mimi swali langu nilikuwa nauliza swali moja. Ligi na mashindano yanaanza, sijajua lini, tarehe ngapi sijui. Naanza kata kwa kata. Je, itaruhusiwa kata ya Janga kwenda kuchukua mchezaji mwingine kata nyingine?